I, Aden Barre Duale, do swear that the evidence I shall give before this committee.
Siku ya pili na Aden Duale akawa waziri mteule wa pili kufika mbele ya kamati ya bunge kuhusu uteule kutetea uteuzi wake kama waziri wa mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu.
I am ready and willing to serve the people of Kenya in the docket of environment, climate change and forestry.
Kamati hiyo ya wanachama 20 ikimtaka Duale kuelezea jinsi atakabiliana na unyakuzi wa ardhi ya misitu nchini iwapo ataidhinishwa kuongoza wizara hiyo ya mazingira, mabadiliko ya tabia nchi na misitu, na huku akieleza kuwa ufisadi umekuwa tishio kwa maendeleo ya taifa ikilinganishwa na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Duale ametoa onyo kali kwa wanyakuzi wote wa ardhi ya misitu akisema atakabiliana nao kwa mujibu wa sheria.
There are people who got illegal title deeds, and I think it will be the first place I will visit, and also with the Committee on Environment, and I hope the chair is a member of this committee, my chair, we will visit. And please, Mr. Speaker, some of your members might be casualties. If today I'm asked between Al-Shabaab and corruption, which is a threat to the national security of Kenya, without fear of contradiction, I say corruption is more of a threat.
Wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha, waziri huyo mteule alishtumiwa kwa kuwasambaza wanajeshi kinyume cha sheria. Hata hivyo, Duale akipata fursa kuweka wazi kilichomfanya kuchukua hatua hiyo. Duale vilevile alikuwa na wakati mgumu kuelezea madai kuwa maafisa wakuu wa idara ya jeshi wanahofia uongozi wake na ndiposa Rais William Ruto akabadili uteuzi wake na kumpeleka katika wizara ya mazingira.
I don't know, I don't think the rank and the file and the leadership of the defense ministry fear me. Maybe my style. And I will take the same style to forest.
Pamoja na hayo yote ikibainika kuwa Duale ameongeza shilingi milioni 129,000 kwa miaka 2 ambayo amekuwa waziri wa ulinzi.
State your net worth.
My net worth, Mr. Speaker, is as of today 980 million.
980 million.
Yes.
How much were you worth when we last vetted you?
851.
851.
Hapo kesho itakuwa zamu ya waziri mteule John Mbadi kutetea uteuzi wake katika wizara ya hazina ya kitaifa, Salim Mvurya kama waziri wa biashara na viwanda, Rebecca Miano kama waziri wa utalii, Opiyo Wandayi kama waziri wa nishati na Onesimus Kipchumba Murkomen ambaye ameteuliwa kama waziri wa michezo.
And nothing but the truth, so help me God.
Caro Christopher, Undugu TV.